Vipi?
Hamna.
Naona umeshtuka. Haujatarajia mimi kuja ujio wangu hapa.
Hamna, maana nilivyolala hapa nimeota ndoto ndo maana.
Lazima uote kwa sababu saizi hapa jua limetoka tu. Saizi bado unalala alafu nje kuna vyombo vichafu. Unategemea usiote hizo ndoto zako za ajabu ajabu unajua lote hili. Aya, basi mimi leo sitoenda nyumbani leo. Mimi niko hapa hapa.
Utaenda nyumbani?
Sitoenda uone wewe fly.
Basi sawa, hamna shida.
Aya, basi ngoja mimi nioshe vyombo hapo nje. Leo tuko wote baby.
Usijali sasa.
Aya, basi mimi niko hapa nje. Aya, basi ukitoka hapo utoke huku nje bwana. Saizi ujue muda ushaenda, saizi sio muda wa kulala. Aya, basi mimi niko hapa nje.
Sawa basi.
Ehe, afadhali nilipokutana na wewe. Za saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama. Nilikuwa nakwambiaje? Yaani unikusanyia majina yangu ya mchezo kwangu mimi na la Suzi. Alafu unikabidhi.
Ah, sawa, nitakukusanyia.
Wewe saizi unaenda wapi?
Naenda kutoka nyumbani, naenda dukani.
Basi ukirudi dukani nitakuja nyumbani kwako. Nakuja kuchukua.
Sawa, wewe unatokea wapi?
Natoka mimi saizi nilikuwa nakuja kwako, kwa kuwa unaenda hivi mimi naenda nyumbani.
Haya, sawa.
Ah.
Basuzi, kumbe upo nje.
Nipo hapa nje.
Kwa kusubiria tukalale.
Tukalale? Una akili kweli? Unapata wapi usingizi wewe? Wakati mtoto wetu leo hii ni ishafikia wiki ya 3. Hajarudi nyumbani haonekani. Au wewe unajua aliko?
Kama yangu ningemjua, ningemfuata tungemleta ndani.
Mimi nakwambiaje? Mimi siwezi kuondoka hapa kuingia ndani kwenda kulala. Kwanza usingizi na upataje? Naomba mtoto wangu niletee.
Wewe unajua wapi alipo.
Na hata kama nikinani, tukikesha hapa mpaka asubuhi, Suzi atapatikana.
Wewe unajua.
Ukapumzike.
Mama Suzi usinichanganye. Mama Suzi usinichanganye kabisa. Naomba niletee Suzi wangu. Haya mambo ndio maana nilikwambia siku ile. Kumbe pale nakwambia wewe na mwanao inaingia huku inatokea huku. Naomba niletee mwanangu.
Pumzike asubuhi, utajua pa kumpata huyo Suzi.
Siwezi kupata usingizi. Naomba niletee mwanangu Mama Suzi, nakuomba. Niletee mwanangu.
Mtafuta huyo Suzi.
Nakuambiaje hatutaweza kuelewana. Kwanza bora watu waondoke ndani. Mimi siwezi kuingia ndani huko. Namtaka mwanangu.
Tukikesha hapa mpaka asubuhi, Suzi atapatikana.
Wewe nimekwambia ondoka.
Odi.
Karibu.
Naona naendelea na kazi.
Si unajua tena nipo nyumbani, kazi lazima mamangu. Karibu.
Asante kwema.
Kwema, karibu.
Asante kwema.
Karibu kae.
Haya, asante. Asante.
Karibu ukae.
Asante, naona naendelea na kazi zako. Za hapa Nyanzira mwanangu.
Safi, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema mzima.
Nimekuja Nyanzira.
Niambie.
Na shida.
Shida gani?
Shida namtafuta mwenzako.
Suzi ya?
Suzi yeye huyo. Nyumbani hayupo wiki tu. Na tuna ugomvi na baba yake. Hajaniaga naenda wapi wala wapi. Nikasema huyu sangine ipo huko kwa rafiki yake. Mkubwa ni wewe. Ndio nimekuja kumwangalia, yupo rafiki yako?
Yaani mimi na kama wiki sijamuona huyo mtu unayemzungumzia hapo. Ndio shogangu, lakini sijaonana naye muda sana.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Sijajua, labda kwa mashoga zake wengine. Si unajua tena yule binti ana marafiki wengi.
Hana rafiki wengi zaidi yako wewe unamjua. Na akiniaga naenda kwa rafiki yake, ni rafiki ni wewe, Nyanzira.
Haumjui? Kwa ndo kuniambia Suzi ana rafiki ni mimi tu. Sasa itakuwa ameenda wapi?
Mimi ameniaga sijui, yaani anaenda kwa rafiki yake Nyanzira. Si ndio wewe?
Ndio ni mimi, lakini mimi sijaonana naye na kama wiki sasa hivi. Sijamtia hata machoni na sijui yuko wapi.
Kwa hiyo anasema kanidanganya.
Labda itakuwepo kwa marafiki zake wengine. Si unajua yule msichana hakosi marafiki wengi.
Sina rafiki ninamjua zaidi yako wewe. Labda akifika hapa ndo muende huko kwa marafiki mnaojua nyinyi. Lakini yeye rafiki yake mkubwa ni wewe.
Ndiyo mamangu, lakini mimi sijaonana naye kama ninavyokuambia. Unaona hapa nipo mwenyewe nakunja nguo.
Yaani na mtihani mwanangu. Kama yuko ndani mtoe tu. Yaani baba yake na wiki sasa hivi. Hakulaliki hakupikiki huko nyumbani. Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Hapana mamangu. Yaani ninavyokuambia ni ukweli, na kama wiki sijaonana naye. Sasa awe hapa mimi niwe nje yeye awe ndani jamani. Kweli? Hamna, siwezi kukuficha.
Yaani hata sielewi ananisaidia vipi. Maana ugomvi wa baba yake anajua mimi na Suzi tupo pamoja. Lakini Suzi mimi sijui chochote, wiki hii yote hayupo nyumbani.
Sasa itakuwa ameenda wapi?
Haya basi, asante mwanangu.
Ah, ila pole.
Shapo, endelea na kazi zako.
Sasa usijali, mimi nitakapopita nitakuwa namuulizia, nikimpata nitakwambia.
Sawa mama.
Haya, karibu.
Haya, kwa heri.
Haya.